Vipi mabibi na mabwana wanaotazama Shujaa Media? Kwanza kabisa ni kuombe japo sekunde moja uweze kusubscribe YouTube channel yetu ili usiweze kupitwa na info kali zote za kiburudani. Bana, time hapa ninakuja na moja ambayo iko trending katika mitandao ya kijamii hapa nchini Tanzania, ni kuhusiana na official DJ wa Diamond Platnumz, na mzungumzia RJ the DJ official Romy Jons. Bana, nowadays DJ wa msanii huyo wa Diamond Platnumz aliweza kuposti moja kati ya video katika Insta page yake, na video hiyo ikimuonesha yeye akicheza ngoma ya kwake mtu mzima B2K aliyomshirikisha Vanilla from King Music. Sasa kupitia video hiyo ambayo aliyoweza kuposti RJ the DJ official Romy Jons iliweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii mbalimbali hapa nchini Tanzania pamoja na mashabiki wa mziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Hayo yote ni kutokana kuwa Romy Jons ni official DJ wa Diamond Platnumz, na inakuwaje anaposti video ambayo ya msanii from King Music. Ngoma hiyo ambayo aliweza kucheza official DJ wa Diamond Platnumz, namzungumzia RJ the DJ official Romy Jons, inafahamika kwa jina la Lala. Sasa hii leo RJ the DJ ameweza kupiga story na media mbalimbali hapa nchini Tanzania na kufunguka ukweli kuhusiana na posti hiyo ambayo aliweza kuiposti nowadays katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kutokana kwamba ulizua gumzo sana kwa mashabiki na kusema kuwa huo ni moja kati ya usaliti, haiwezekani kuwa anafanya kazi katika lebo WCB then akaposti video inaonyesha anacheza ngoma ya msanii kutoka King Music, na mzungumzia Vanilla. Ebana, RJ the DJ aliweza kuandika hivi, na nukuu kile ambacho alichoweza kufunguka mtu mzima huyo RJ the DJ official DJ wa Diamond Platnumz. Sisi tumeshakuwa watu wazima, hizi fikra tuziache. Diamond Platnumz alipofika hawezi kuchukia kuona mtu anaposti nyimbo za Alikiba sijui Harmonize. Sasa hivi tunahitaji kufika mbali, hatupo tena huko. Official DJ wa Diamond Platnumz hakuweza kuishia hapo, pia aliweza kufunguka kuwa Vanilla ana kipaji, anaimba vizuri, alafu mimi sijajuaga kama yupo kwa Alikiba au wapi. Mimi naona tu anaimba vizuri basi, alafu sisi tupo wachache sana, kama tukisema tushirikiane tunaweza kufika mbali, maana nje hatupo kabisa. Ebana, hicho ndicho ambacho alichoweza kufunguka RJ the DJ from WCB. Na mwisho kabisa aliongezea kwa kusema kuwa yeye haoni tatizo lolote kuposti ngoma ya Alikiba au Harmonize kisa yeye ni wa WCB, kwani atakapoona ngoma ni nzuri yeye atakuwa tayari kuipromote ngoma hiyo ili tuweze kwenda nje zaidi kimuziki na mziki wetu wa Bongo Flava uweze kukua zaidi hapa nchini Tanzania na kwenda viral zaidi katika mataifa mengine hapa duniani. Ebana, hicho ndicho ambacho nilichoweza kupenyezea time hapa na kinachoshika on trend katika mitandao ya kijamii. Lakini mpaka time hapa rais wa WCB, namzungumzia Diamond Platnumz, hakuweza kusema chochote kuhusiana na posti hiyo ambayo aliweza kuposti RJ the DJ official Romy Jons ambaye anamilikiwa na msanii huyo Diamond Platnumz. Basi kama kutakuwa na chochote ambacho alichoweza kucomment star wa muziki hapa nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, tutakujuza hapa hapa kupitia Shujaa Media. Kikubwa usiache kusubscribe, kucomment na kushare ili usiweze kupitwa na info kali zote za kiburudani. Jina langu mimi.